Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Na kuelekea mchezo wa Young Africans wa hatua ya awali wa michuano ya CAF Champions League, amezungumza pia afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe kuelekea mchezo wao ambao watacheza dhidi ya ASAS FC kutoka Djibouti.
Wageni wetu ASAS kutoka Djibouti tayari wameshawasili na leo wamefanya mazoezi yao kwenye viwanja vya JMK Park pale kwa ajili ya kujiandaa kuelekea kwenye mchezo wetu wa siku ya Jumapili. Kwa hiyo logistics zote ndani na nje ya uwanja zinakwenda vizuri kuelekea kwenye mchezo wenyewe ambao utapigwa pale Azam Complex ya 10 na mwaliko rasmi ambao uongozi wa Young Africans chini ya Engineer Hersi Said, makamu wetu wa Rais Arafat Haji na wajumbe wetu wa kamati ya utendaji wameutoa maalum kwa ajili ya kumwalika kwanza ndugu yetu Ali Bananga, katibu wa siasa na uenezi wa mkoa wa Dar es Salaam, kuja Azam Complex siku ya Jumapili inshallah kuhudhuria na kushuhudia mchezo huu wa ufunguzi wa ligi ya mabingwa barani Afrika Young Africans tukicheza na ASAS.
Wakati namsikiliza Ali Kamwe nikawa namwangalia ndugu yangu pale Nabii Meja. Najua kuna kitu lazima hapa atakigusia. Mechi zetu sasa hivi zimekuwa siasa sana, eh?
Of course sio mechi zetu, yani mpira wetu ndio unapokufa hapo. Yani kwamba kuna wakati tunatakiwa tuiache siasa ikae peke yake, mpira ukae peke yake. Unapoleta siasa kwenye mpira ndio shida inapotokea. Sisi tunafeli kwenye vitu vingi. Alikuwa anazungumzia swala la Azam na Nilimsigwa kwamba Azam wana determination, hakuna determination, wana desire. Umeelewa? Mpira ukiacha investment, mpira una vitu vingi sana unapocheza katika haya mashindano makubwa, kwa sababu kinachofanya Simba wafike walipofika si kwamba wana mpira sana uwanjani, lakini kuna mbinu ambazo zinafanyika kabla ya mpira kuchezwa.
Okay.
Football kabla ya kile unachokiona kwenye pitch kuna vitu vinafanyika vingi sana nje ya uwanja, na ndio maana unapokuwa nyumbani alafu ukafungwa unapewa goli. Yani ile mnapofungana mechi mbili, yani nyumbani na ugenini, ndio maana unapewa goli. Maana yake unapokuwa nyumbani alafu ukashindwa kufunga, maana yake shirikisho la mpira linakuwa barani Afrika ama hapa duniani linakuona wewe ni mzembe, kwa sababu una kila kitu pale, uwanja wa kwako, marefa watakuja kwako, kama kuna mambo ya ushirikina, utamaduni utafanya, umeelewa?
Ndio.
Kwa hiyo kinachofelisha Azam na wakati mwingine Yanga mpaka at least kidogo sasa hivi nao washaanza kuelewa kwamba ukiacha mpira unaochezwa uwanjani kuna vitu vingine wanatakiwa vifanye. Kwa hiyo kwa Azam mimi sioni popote. Yani sioni kwamba inaweza ikapiga hatua kama itashindwa kukop kama ambavyo wenzao wanafanya. Juzi alikuwa anafanywa mahojiano huyu Zaka Zakazi. Alikuwa yeye pamoja na Ali Kamwe kwenye runinga ya Azam. Akawa anauliza kuna kitu chochote cha kujifunza kutoka Yanga? Akakataa, akasema hapana, sina cha kujifunza kwa sababu hata Yanga yenyewe wamefeli. Ukweli alikuwa anazungumza kishabiki, lakini kujifunza kwenye mtu aliyekuzidi hatua si kitu kibaya.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo Azam wanatakiwa waige ambapo Yanga wamefika, wakati huo Yanga wanatakiwa waige Simba walipofika.
Ndio.
Hizi ni hatua. Umeelewa? Wakati huyu Simba hatakiwi kuiga kwa Yanga wala kwa Azam. Anatakiwa afikirie kwamba Mamelodi wamefika wapi au Al Ahly wamefika wapi. Umeelewa? Shida inayowasumbua Azam na Yanga pamoja na Simba ni kuona kwamba mpira unatakiwa uchezwe kwenye pitch tu. Tunafeli sehemu kubwa sana, na hii nadhani Mheshimiwa Rais alizungumza pale kwamba Simba na Yanga na Azam tu join pamoja ili tuweze kufanikiwa. Anakuja mgeni kutoka nje, anapokelewa, kwa mfano anacheza na Yanga, Simba wanampokea, wanamwambia bwana, sisi watu tunatumia mbinu fulani, mbinu fulani, mbinu fulani. Anakodishiwa mpaka gari, anatafutiwa kiwanja kizuri cha kufanya mazoezi, na mbinu zile ambazo timu inafanya, timu nyingine inaeleza. Hatuwezi kufika hapo. Mpira ni fitna. Mpira ni hujuma, na ndio maana mimi sijai kuona msikitini au kanisani wakasema tuombee timu ya taifa au tuziombee Simba na Yanga. Yaani mpira umekaa katika namna yake.
Ndio.
Sasa huyu Ali Kamwe anapohusisha siasa na mpira katika maana kusema sijui kiongozi wa CCM sio atakuja kwenye nini, ni hicho ndio kitu ambacho kingine nacho kinatufelisha sana.
Okay.
No. Hatuwezi kufika katika matu kuingia katika masuala kama haya. Tunakuwa kwenye football, tuende kwenye football. Kwenye siasa, kwenye siasa. Tulipofika ni kwa sababu ya siasa hizi ambazo zinatutafuna.
Ndio.
Yaani anaweza kuna kiongozi mmoja mkubwa alikaa bungeni akasemaje, Simba na Yanga ni taasisi ya serikali. Umeelewa? Yaani kiongozi mkubwa ambaye yani ana dhamana kwenye nchi anakuambia Simba na Yanga ni taasisi za serikali. Sasa nini nini? Alafu akaja kiongozi mwingine bungeni hapo hapo anakuambiaje, serikali tunaomba mzisamee Simba na Yanga kwa sababu zinadaiwa bilioni 10 10.
Yaani unaacha kuzungumzia vitu vya msingi bungeni, unakaa unataka eti Simba na Yanga zisamehewe madeni ya bilioni 10. Hivi bilioni 10 ni pesa kiasi gani hicho? Yaani bilioni 20 Simba na Yanga wasamehewe. Wewe mwanasiasa, ili sasa uonekane kwamba wewe kwenye hivi vilabu una impact fulani. Hilo ndio kosa ambalo sisi tunalifanya kubwa mno.